Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV inakuletea masomo yangu na darasa hili, ila nakusihi ndugu yangu usisahau kulike, kucomment na kusubscribe na kubonyeza hicho kikengele kitakachojitokeza hapo kwenye neno lililoandikwa subscribe. Ndugu yangu, leo nimekuja na somo ambalo linaloitwa ama litakalo kuwa tunalizungumzia jicho la tatu. Nini maana ya jicho la tatu? Jicho la tatu ni lile jicho ambalo linakuwa badala ya macho haya mawili, badala ya kitu hiki fulani. Kwa mfano, siku tutakuja tunazungumzia nini maana ya nafsi. Nafsi ni nini? Kwa dini ya wenzetu wanazungumzia roho. Roho na nafsi vinatengana. Sasa tutakuja kuzungumzia vizuri kuhusu nafsi ama roho ni nini. Labda niwape upenyo. Kwa mfano, leo hii wewe unaitwa nani? Labda unaitwa Babu Bidabida. Sawa, wewe ni Babu Bidabida. Babu Bidabida anafanya shughuli zake za hapa na pale ili hali ajipatie kipato. Sawa. Je, Babu Bidabida akifariki ataitwa Babu Bidabida ama ataitwa nani? Ikitokea nimefariki katika mazingira yoyote yale na mwili wangu umeonekana, labda ulikuwa unatafutwa umeonekana, basi watu watasema mwili wa Babu Bidabida umeonekana. Sio Babu Bidabida, hapana. Mwili wa Babu Bidabida umeonekana. Sasa pale pa kuonekana pale, je, Bidabida mwenyewe yuko wapi kama ule ni mwili wake? Hii sasa ni nafsi. Kwa hiyo inahitajika ufanye meditation ya kujijua wewe ni nani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemleta binadamu duniani sio kupata tabu. Duniani tumeletwa kuja kufurahia maisha na kuja kufanya vitu ambavyo vinavyostahiki na kila mmoja atafaulu kivyake. Kwa hiyo ni sawasawa tumekuja kwenye mtihani. Huu mtihani inapaswa kila mmoja ufanye na usiugerezee mtihani huo. Ina maana ufanye mtihani ilhali ufanikiwe na uende sehemu palipostahiki kupangwa wewe kwenda. Ni wapi kwa kulingana na imani yako. Okay, sasa hili jicho la tatu hili ndio tunalokuja kulizungumzia kwamba jicho la tatu hili linafanya kazi ipi? Jicho la tatu ndio ambalo wanalofanya watu kutambua siku zijazo, siku zilizopita na zilizopo. Yaani ina maana future, present and past. Hili jicho la tatu ukiwa nalo unaweza ukatambua kesho kitakufika nini, kesho utafanya nini, kesho itakuwa hivi. Ni sawasawa na kalenda kwamba ukilala ukiamka kesho tarehe 2, ukilala ukiamka kesho tarehe 3. Sawa eh? Kwa hiyo na wewe utakuwa unafahamu hapo hapo. Sasa ina maana hili jicho la tatu tunalizungumzia kwa kuhusu utendaji wake wa kazi. Leo hii kuna watu wanacheza michezo ya bahati nasibu, afu hawafahamu wapite njia gani, jinsi gani ya kufanikiwa, jinsi gani. Kwa hiyo ukiwa na hili jicho la tatu, nalizungumzia jicho la tatu, ukiwa nalo ina maana unaweza ukafahamu. Jicho la tatu linapatikana kwa kuchanjia na miti. Jicho la tatu linapatikana kwa kuoga dawa za miti. Jicho la tatu linaweza kupatikana kwa kutumia maneno ya kwenye vitabu, kwenye Bible ama kwenye Qur'ani. Hili jicho la tatu unaweza ukalipata pia vile vile kwenye kupachikwa kiumbe, akamilikishwa kiumbe na akawa anakufanyia kazi zako.
Kazi zipi? Ina maana unaweza ukamilikishwa kiumbe ambaye yeye kazi yake ni kuangalia kitu fulani, kwa sababu kila kitu kiko wazi. Jicho la tatu ni zuri kwa kulimiliki na kulitendea haki. Jicho la tatu ni baya kwa kulimiliki na kuendea upotovu, pia utaadhibiwa. Ukilimiliki jicho la tatu na jinsi ya kulipata jicho la tatu, basi wala hakuna tabu. Na hili somo litakuwa lina mwendelezo kila siku na siku, ili mradi tufahamu jinsi gani ya watu, jinsi gani tutakavyoishi. Lakini jicho la tatu ni lile jicho ambalo hata mamba analo. Ina maana mamba akiwa ndani ya maji anaona kuliko akiwa nchi kavu. Pia akiwa nchi kavu mamba anaona kuliko ndani ya maji. Lile ndio jicho la tatu. Simba ambalo jicho lile ambalo analoliona usiku kuindia, hilo ndio jicho la tatu. Majini wasioonekana kwa macho ya kawaida viumbe, ina maana wale ndio jicho la tatu. Kwa hiyo jicho la tatu lipo katika design tofauti tofauti, lakini yote yanaweza kupatikana, ila haya kwa miko na masharti maalum. Unaweza ukapatiwa na ukafanya kazi na ukafanikiwa vile upendavyo wewe. Pia unaweza ukawa na jicho la tatu ukawa mtabiri vile upendavyo wewe kulifanyia kazi. Hilo ndio ina maana ya jicho la tatu. Jicho la tatu ni lina kazi nyingi sana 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 kupitia katika ufalme, wala pasi na shaka yoyote, na tutakuja kulizungumzia vizuri na kwa undani zaidi kwenye mwendelezo wa kitabu chetu, mwendelezo wa somo letu namba 2. Inshallah, wabillahi tawfik wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ila usisahau kulike, kucomment, kusubscribe na kushare channel yangu hii, ili hali tuwe wa kwanza na tuwe pamoja, tufanane katika kila nyenzo. Inshallah Mwenyezi Mungu awe pamoja na sisi, na imani kokote uliko unanipata na utapata zaidi na zaidi masomo yangu.